Selous TV, tupo pamoja.
Simba kawaida mashabiki wa mpira huwa wanafurahia burudani. Ninaposema burudani ni mdogo mdogo, wafunge jioni ili mpira uwe mtamu, wafunge mwishoni ili mpira uwe mtamu, watu wa enjoy football. Umeona ndio? Kwa hiyo kawaida ya Simba inawapa watu burudani. Imagine kuna watu wametoka Kibaha, wametoka wapi, mashabiki wa Simba wametenga muda wao kuja kuangalia football. Lazima uwafunge mwishoni ili watu wa enjoy football. Leo kila mtu kaona ubora wa Ajibu, umeona macross alipopanga, lakini mbali na iko nilikuwa naambia siku zote tuna kikosi kizuri. Mimi niwaombe mashabiki wa Simba tuwe na imani na timu yetu. Wanasema mdogo mdogo kama Jmo, mdogo mdogo sisi. Yaani tunamkimbiza mtu kimya kimya. Hebu semeni kimya kimya. Kimya kimya. Kimya kimya. Sisi tunamfukuza mtu kimya kimya. Na niwaambie tu, huu ndio utakuwa utamaduni wetu. Huu ndio utakuwa utamaduni wetu. Tunaacha watu, kuna watu wapoteze pesa zao, alafu mwishoni sisi tunawavua nguo. Kawaida tu. Huu ndio utamaduni. Kimya kimya. Semeni kimya kimya. Kimya kimya. Hii ndio sifa ya Simba, inakupa mpira, inakupa football, watu wana enjoy football. Kimya kimya kama jamaa. Sana sana kwao. Sikia watu wakwambia hivyo. Unajua football siku zote mpira ni mpira wa wazi. Football ni mpira wa wazi. Tunashukuru benchi letu la ufundi, mbali na kufuatilia wachezaji, lakini wao wanajua wapi wafanye sabu wakati gani sahihi. Unajua raha ya mpira, kila mchezaji mpe imani, muaminishe. Unapomwaminisha kila mchezaji ndio unapata ile chemistry tunaitaka. Na hii tunachokiona hapo tayari kocha anaanza kuona chemistry ya wachezaji, anaiona. Mnajua kocha wetu sio hajakaa na timu muda mwingi, lakini huu ndio wakati wake wa kupata chemistry. Umeona kuna watu walikuwa hawana imani na wachezaji, wameingia, kila mtu kafunga mdomo. Hii ndio Simba. Mnapoambiwa Simba ina kikosi kipana, hii ndio maana halisi. Kwa hiyo niwaambie wale wanaoahidi watu hela, waendelee kuahidi watu hela. Sisi tutakuwa tunawavua nguo kipindi cha mwisho. Mna swali ndugu waandishi? Semeni kimya kimya. Kimya kimya. Na naomba nihitimishe kwa kuambia kitu kimoja. Hakuna kitu kinachouma, hakuna kitu kinachouma kama kimoja. Yaani kimoja kinauma kwa sababu kimoja ndio kinakutoa ujauzito, kimoja ndio kinakutekenya. Kwa hiyo kimoja kinauma maradufu. Tumewafunga Namungo, lakini kuna watu wanaumia. Tumewafunga Namungo, kuna watu wanaumia. Naomba niwaambie mashabiki wa Simba kokote mlipo, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Simba kokote mliko, huu ndio wakati sahihi wa kuinadi timu yetu. Tembeni kifua mbele, tambueni kuwa Simba ina imani na nyinyi, na nyinyi kweni na imani na timu yenu. Hilo ndio kubwa la kufanya. Wapelekee habari na taarifa kuwa sisi ni kimya kimya. Kimya kimya. Na kokote mashabiki wasirudishe moyo nyuma. Tuna kikosi kizuri, tuna timu nzuri, tuna kila sababu ya kuringa. Nakwambia sio, tunarudia. Sisi tunaonyesha football, mwishoni tunawafunga. Sio unawafunga, tunaonyesha football, mwishoni tunawafunga.
Mimi nasema hivi, kwanza ni jambo la kumshukuru mwingi wa rehema, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapopanga jambo lake hakuna mwanadamu ambaye anaweza akapangua. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu anapopanga jambo lake.
Huku hapo kama shwari.
Shwari.
Kama kawa.
Kama kawa.
Jioni.
Yaani kinachomata ni pointi 3 na nimefurahi timu yangu tushafunguka leo tumeshinda.
Mechi yenu ya tatu sasa hivi kila mnapocheza mpinzani lazima apewe red card. Hii ina maana gani kwa upande wa Simba?
Wanakamiana sana. Yaani inavyoonekana katika timu inayocheza na Simba siku hiyo kama kuna mzigo hivi wanaahidiwa. Ndio maana wanacheza mpira sana wa kupaniki, mpira sana wa kuumizana mpaka unajikuta mtu anatoka kwa kadi nyekundu.
Sawa, mmeshinda goli moja la jioni ambao kuna baadhi ya mashabiki wengine walikuwa washakata tamaa wakaona bwana leo hamna kitu, sare zinaendelea. Lakini jioni Meddie Kagere anarudisha tena katika hali yenu ya kushangilia. Mna nini la kuambia wachezaji wenu wa Simba?
Yaani tu kiukweli Simba ni inajulikana timu moja bora, na ndio maana dakika za mwisho Kagere kafanya yake. Nachowaomba wachezaji wa Simba watulie, wacheze mpira, wasicheze mpira kila mtu anataka kufunga. Inatakiwa wasiwe wachoyo wakishakuwa kwenye box, kila mtu atake kufunga. Kama hivi alivyoingia Ajibu yuko vizuri, anacheza vizuri, ila iliniuma hesabu ya kumtoa Morrison. Morrison ilitakiwa asitoke pale, ilitakiwa kutoka Kibu Dennis.
Kwa nini atoke Kibu Dennis?
Yaani Kibu Dennis akishafika kwenye box waga atulie na angalie, yani macho yake anakuwa hayaoni. Akifika anaharibu, umeona. Yaani mimi nilitamani yule ndo angetoka nje afu angeingia nani? Huyo nani Morrison asingetoka, yule ndo alitakiwa atoke.
Ni kama mlikuwa mna rosta kushangilia ama mlikuwa mna hamu kushangilia alama tatu?
Ukila sana ugali kila siku, siku ukipikwa wali lazima ushangilie. Kwa hiyo leo nimefunga, nimeshinda, pointi 3 ndio muhimu, lazima tushangilie. Tulikuwa tuna uhaba wa kushangilia, na unavyokuja uwanjani unategemea timu yako ifanye vizuri, ushangilie, ufurahi, unarudi nyumbani umevimba.
Bado mna safari ndefu sana. Leo mmechukua mkiwa na alama 10, lakini bado Yanga wako juu kwa Alama 11.
11.
Lakini bado je, mna nafasi?
Selous TV tupo pamoja.